Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji, ninakusalimu katika jina lake Yesu Kristo Bwana wetu. Nami ninakukaribisha katika kipindi ukipendacho, kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu, na leo hii nakuletea somo linaloitwa kanisa. Nini maana ya kanisa? Basi na kabla tujaendelea, nitakwenda kuomba mbele za Mungu ili tuweze kuwa sawasawa katika mafundisho haya. Baba wa mbinguni Mungu, tunakushukuru kwa ajili umetupa muda huu tuweze kujifunza neno lako. Tunaomba ukapate kutuhudumia kupitia Roho yako Mtakatifu kwa jina la Yesu, amen. Kumbuka kwamba mimi naitwa Mchungaji Richard Mmassy na ninakukaribisha sana uendelee pia kutazama vipindi vyangu vya mafundisho ambavyo vinapatikana katika YouTube channel yenye jina la Rev Richard Mmassy, yani REV Richard Mmassy. Hapo basi unaweza ukanipata, mshirikishe na rafiki yako, na pia ukishaingia subscribe kwa kitufe chekundu, kisha utaweza kuwa unapata mafundisho mbalimbali ambayo nayapakia kila muda, na utafurahia na Bwana atakubariki sana. Basi somo letu la leo hii ni kwenda kujua nini maana ya kanisa. Kanisa ni neno ambalo limetokana na neno la Kiyunani, na hili neno linaitwa eklesia. Eklesia. Hili neno maana yake ni mkutano wa watu walioitwa na kukusanywa pamoja. Mkutano wa watu walioitwa na kukusanywa pamoja. Hiyo ndiyo maana ya eklesia. Na tukumbuke kwamba Agano Jipya limeandikwa katika lugha ya Kiyunani na maneno mengi asili yake yanatokana na Kiyunani ambayo ni Greek. Basi katika Biblia sasa neno kanisa ama eklesia linamaanisha kusanyiko la watu wa Mungu katika Kristo waliokuja pamoja kama wenyeji wa ufalme wa Mungu. Kama wenyeji wa ufalme wa Mungu. Hebu tuangalie katika Efeso sura ya 2 mstari wa 19. Waefeso sura ya 2 mstari wa 19. Waefeso 2:19. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Kwa hiyo sisi sio wageni tena. Kanisa sio wageni, bali ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Kwa hiyo kanisa ni watu wa Mungu katika Kristo waliokuja pamoja kama wenyeji wa ufalme ule wa mbinguni. Lakini pia kanisa ni watu walioitwa kutoka duniani na kuingia kwenye ufalme wa Mungu, waliotolewa duniani na kuingia katika ufalme wa Mungu. Tukumbuke kwamba ufalme wa Mungu sio ufalme wa hapa duniani. Ufalme wa Mungu uko tofauti na huu ufalme wa hapa. Hapa duniani kuna mkuu wake, kuna Mungu wake ambaye ni Ibilisi na Shetani. Kwa hiyo sasa kanisa lenyewe limetolewa katika hali ya mambo ya kidunia. Tukumbuke kwamba mambo ya kidunia ni pamoja ni pamoja na uchoyo, ni pamoja na kiburi, ni pamoja na kutenda bila kumjali Mungu, ni pamoja na anasa zozote zile za dunia, zile anasa za unywaji pombe, anasa mbaya, anasa ambazo ni za uasherati, uzinzi na mambo ya kimwili kama hayo, lakini pia tamaa za mwili zozote zile zinazohusiana, hayo ni mambo ya dunia. Kwa hiyo kanisa lenyewe limetengwa kutoka kwenye hayo na kuwekwa huru mbali na mambo yote ya kidunia, na linakuwa sasa lina mwelekeo wa kwenda kwa Baba. Kwa hiyo ni watu walioitwa kutoka duniani na kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Lakini pia kutengwa kutoka duniani ni asili ya tabia ya kanisa, nalo linatunukiwa kuwa na Bwana Yesu kama Mungu na watu wake. Kwa hiyo kanisa limetunikiwa kuwa na Bwana Yesu. Yesu Kristo ndiye bwana harusi na kanisa ndiyo bibi harusi. Yesu Kristo ndiyo kichwa cha kanisa na kanisa ndiyo mwili wa Kristo ambao una viungo vingi, ambao unakamilishwa katika ukamilifu wote na Kristo Yesu Kristo ndiye Bwana ama ndiye kichwa cha hilo kanisa. Kwa hiyo sisi tumetunikiwa kuwa na Bwana Yesu. Tumetunikiwa kuwa na Bwana Yesu. Tutaenda kusoma maandiko matakatifu katika Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14, mstari wa 14 mpaka wa 18.
Korinto wa pili 6:14 mpaka 18. Neno la Mungu linasema hivi: msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tusifungiwe nira na wale wasioamini. Tukumbuke kwamba kuamini huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Mungu, neno la Kristo. Kwa hiyo sasa lazima wote ambao tunaliamini neno la Kristo kwa ukamilifu wake wote, wala sio kwa kulichukua kwamba hili linafaa na hili halifai. Tunayeliamini neno la Mungu kwa usahihi na katika ukamilifu wake, basi sisi ndio tunaambiwa kwamba ndio waamini. Kwa hiyo hapana, wala hatuwezi kufungiwa nira pamoja na wasioamini. Lakini pia tunaambiwa mstari wa 15, tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Hapana ulinganifu wowote kati ya Kristo na ufisadi, kwa sababu Beliari ni ufisadi. Lakini pia au yeye aaminia na sehemu gani pamoja na asiyeamini? Hawana sehemu kabisa. Lakini pia tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Hapana mapatano yoyote kati ya hekalu la Mungu na sanamu. Hekalu la Mungu haliabudu sanamu, lazima lieleweke hilo. Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao. Kwa hiyo sisi kama miili, sisi ni hekalu la Mungu. Lakini pia sisi kama kikundi, kanisa, kundi, watu walioitwa, basi pia nako ni kanisa. Kwa hiyo kuna kanisa mara mbili. Kuna kanisa ambalo ni mtu mmoja ambaye mwili wake ni hekalu la Mungu, ambaye Roho Mtakatifu anakaa, lakini pia kuna kanisa ambalo ni kundi ambalo pia Mungu anaweza kutembea. Kwamba tena tunaweza kusoma hapa katika mstari wa 16. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kuwa nitakaa ndani yao na katikati yao nitatembea. Sasa katikati ya hilo kundi atatembea, nami nitakuwa Mungu wao na nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo hilo kundi Mungu atakuwa Mungu wetu na sisi tutamuita Baba. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Lazima tutoke kati ya makundi yoyote ya kidunia, makundi yoyote ambayo hayamwamini Mungu kwa ukamilifu wote. Yanachukua baadhi ya maandiko na yanakataa baadhi ya maandiko. Hayo makundi lazima tutengwe nao, na wala tusiguse kitu kichafu kilicho najisi, tusiguse dhambi. Lakini pia nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Kwa hiyo haya mambo ni ya muhimu sana. Basi hiyo ni maana fupi ndogo kwa ajili ya kanisa. Basi nikukaribishe kwa ajili ya vipindi vingine. Kumbuka kwamba mafundisho haya yanakuja mara kwa mara. Hebu bonyeza kile kitufe cha chekundu kilichoandikwa subscribe ili usipitwe na video nyingine ambayo nitaipakia katika YouTube channel yangu. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana. Endelea kulipokea hili neno, lihifadhi moyoni, lifanyie kazi. Bwana atatenda. Kumbuka kwamba kanisa ni eneo ambalo tunaweza tukamtukuza Mungu, tukamwabudu, tukamsifu, tukasikia neno la Mungu na tukapokea karama, vipawa na huduma mbalimbali kutoka katika kanisa. Kwa hiyo ni muhimu sana. Hebu angalia lile kanisa ambalo upo. Tengeneza na Bwana. Haleluya. Amen. Mungu akubariki.